Ofisi ya mkuu wa wilaya ya Missenyi, tungependa kuongea na ninyi kuhusu ujio wa mwenge mkoani Kagera na hususan kwenye wilaya ya Missenyi ambapo tunategemea kuupokea mwenge tarehe 2 mwezi wa 9 2026 katika eneo la Gera, ambapo kiufupi maandalizi yote ya kupokea mwenge yamekamilika. Mwenge wa Uhuru utakapokuwa wilaya ya Missenyi utakimbizwa umbali wa kilomita 150, lakini utapitia kukagua na kuweka mawe ya misingi miradi idadi 7 ambayo ina thamani ya T shillings bilioni 4.6. Miradi hiyo, mradi wa kwanza itakuwa ni barabara ya Kajai Bwanjai. Baadaye mradi wa pili utakuwa ni dalia ya shule ya sekondari Bwanjai pia, na baada ya hapo tutakwenda kuzindua madarasa mawili na vyoo vyenye matundu 6 shule ya sekondari Kagera. Baada ya hapo tutaenda kwenye mradi muhimu na mashuhuri wa vijana uliopo eneo la Kenjubu. Baada ya hapo tutaelekea kwenye mradi wa maji Bieju, ukifuatiwa na mradi wa kituo cha afya Mtukula, na baadaye tutamalizia na mradi wa uwekezaji wa jengo la halmashauri ambalo litatumiwa na watu wa CRDB lililoko maeneo ya Mtukula. Baada ya hapo tutaelekea kwenye mkesha wetu ambao utafanyika katika eneo letu mashuhuri linalojulikana kama Uwanja wa Mashujaa. Niwaombe wananchi wa wilaya ya Missenyi, maeneo yote niliyoyataja hayo, mjitokeze kwa wingi kutoa hamasa, bashasha, nderemo na ushangiliaji ambao sio wa kawaida, kwa sababu kama tunavyojua mwenge wa mwaka huu ni mwenge wa wananchi. Sambamba na hilo, kwenye mkesha wilaya ya Missenyi imejipanga kutoa huduma zote mahususi ikiwemo burudani isiyokuwa na kifani, wasanii, vichekesho, mashairi na kadhalika. Kama uliwahi kukosa mikesha ya mwenge ya miaka iliyopita, usifanye makosa kukosa mkesha wa mwaka huu. Wananchi wa Missenyi, haya yote tunayafanya tukizingatia ujumbe mkuu wa mwenge wa mwaka huu unaosema amani, umoja na mshikamano kitaifa. Lakini hiyo yote inaendana na kauli mbiu inayosema Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo.